Yes, mpenzi wa Mwana Africa TV, bwana, baada ya kumalizika kwa mechi kubwa sana debi ya Kariakoo ambayo kwa mara ya kwanza kabisa ilipigwa pale Mkwakwani Stadium Tanga kabisa mapenzi yalipozaliwa. Bwana, mambo yalikuwepo ni mengi sana, lakini pia tumeweza kushuhudia kwamba timu ya Simba imeibuka kuwa mshindi na kutawazwa kama mshindi wa ngao ya jamii. Lakini pia baada ya kuipiga Yanga kwa mikwaju ya penalty. Dakika 90 zimeisha suluhu kwa suluhu, lakini watu wakaenda kwenye mikwaju ya penalty, akapatikana mshindi ambaye ni Simba. Kwa mara ya kwanza anachukua ngao ndani ya uwanja wa Mkwakwani, lakini pia kwa mara ya kwanza debi ya Kariakoo inapigwa kwenye uwanja wa Mkwakwani mjini Tanga. Sasa kuna mengi yalitokea, lakini pia kuna matukio mbalimbali ya mashabiki, lakini pia matukio mbalimbali tofauti tofauti. Sasa kubwa zaidi bwana ni mshabiki mmoja wa Young African bwana alitembea kwa mguu kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam. Huyu ni nani? Tutakuja kumfahamu hapa kati. Ni mshabiki kindaki ndaki kabisa wa Yanga, wananchi kabisa. Huyu tunaye hapa Masai Nyota. Bwana, mambo vipi?
Salama kwema.
Kwema, inakuwaje? Naona kama umechoka choka fulani hivi.
Na busiti kwanza.
Una boost kwa nini?
Niko nimechoka sana, unajua ninatembea sana mimi nimechoka. Barabara ambayo nilikuja nayo acha tu.
Sasa ngoja, nini kimesababisha sasa wewe usibaki pale Tanga baada ya mechi na ukaondoka tena? Tunasikia umeondoka kwa mguu kutoka Tanga mpaka Dar.
Masindano vile ambayo nilikuwa. Mimi ameondoka kwa mguu. Kuanzia kutoka Tanga Makwakwani, imetoka hapo nje hapo Makwakwani.
Mkwakwani. Mkwakwani.
Hiyo hiyo ambayo nasema. Nitoka hapo, makati nakuja kutoka hapo Tanga. Kutasema vile ambayo nitapata gari ni usiku.
Magari hayakuwepo?
Gari ya kupanda, ya kulipa basi. Mimi hata akili yangu haijasomana na hiyo magari. Mimi alikuwa anasikilia vile ambayo uika mama inichezesaje hii mipira kama ya kwa nyumbani yake.
Si ilitoka draw, lakini baada ya dakika 90 mkaenda matuta.
Sisi ilikuwa na goli moja tulifunga hapo ya kwanza, ilikuwa ni kweli. Kuna nani eliota? Ile mchezaji yetu eliota.
Aliotea.
Sasa hii ya pili ilikuwa ni yenyewe. Ni kigoli kama kigoli. Na iwekwe eti na ile kimama na ile rongani moja inasimama na kibendera pale. Na ni kibendera hivi ni hii. Mwanakatisha anasema sio goli, sio goli, sio goli, sio goli, na makati inafungwa.
Sasa kuna sheria za mpira lakini unazijua?
Sheria ya mpira
Sheria.
ndio maana waliweka ile nyafu kwamba mpira ikipita hapo ndani isitoke nje. Kwa sababu kuna makati moja sisi kule kuna nani La Rusa Kisongo. Siku moja ilikuwa timu inacheza mpira, timu ya Kisongo na nani na Dukambofu. Sasa makati wamecheza, goli ilikuwa haijawekwa nyafu. Kupigwa hiyo mpira hivi ikapita juu kidogo hapa. Yule ambaye inipiga akasangilia na mashabiki yake wakasangilia. Wale ambao walikuwa upande ya ule ambaye inifungwa wakakataa. Mpaka leo kesi bado inaunguruma kwa mahakama.
Kesi tena.
Mahakama. Wanasema hiyo ni goli, wa huku anasema sio goli. Ndio watu wakasema safari iwekwe nyafu. Sasa hivi inawekwa nyafu, ni sheria ya mipira. Mipira ikipigwa iingie ndani ya nyafu. Na hiyo ajana, hiyo goli yote inapita ndani ya nyafu. Kwa nini hiyo kamama ikatae sema sio goli?
Kwa hiyo shida ni kwamba mpira wewe umeingia kwenye nyavu, sio sheria.
Pale ndani ya nyafu.
Kwa hiyo wewe usimame kwenye sheria.
Mimi nasimama kwenye sheria ya mpira inaingia kwenye manyafu. Na vile ambayo inaingia kwenye manyafu, hiyo kamama imekataa na ile ndugu yake. Sijui ni ndugu yake, sijui ni nani. Ile itakuwa ni ndugu yake. Ilisimama nje, wanasawasiniliana ile namwambia na kibendera hivi. Sasa
Kwa hiyo ni ya mchongo yale.
inichongwa hiyo, hamna kitu hapo.
Uamini kabisa kwamba mmepigwa.
Hamuna kitu hapo.
Yeah, Simba wanaonekana wako vizuri, wamepiga goli, ina maana nyinyi hamjashinda hata kwenye penalty pale. Nini kimesababisha msipige penalty ziingie ndani?
Upepo ilikuwa inatoka huku. Unajua kule kuna bahari Tanga.
Yule goalkeeper alinyaka penalty zenu.
Tanga kuna bahari. Unajua hiyo maneno ama hujui mndugu mkata sana.
Anasema
Tanga kuna bahari kama Sadalama. Bahari yuko huku. Pahala moja wanaita Sahare.
sare.
Mimi amekaa hapo inafanya kazi ya ulinzi hapo kwa marabu moja hapo. Sahare, upepo ya bahari ikikuja ikitoka kule inapita hivi inaenda kama inaenda wapi? Segera. Sasa makati inakwenda hivi mchezaji yetu naye inapiga inasimama huku. Ikipiga huku mpira inapelekwa huku. Na wachezaji wetu ilikuwa bado haijajua. Na kagolikipa kanenongoneswa na wale watu wa kule.
Baharini. Watu wa Tanga.
Wanekaambia ukiruka ruka kule.
Ile mpira kama uliona, sio kama kalikamata. Ni kenyewe ilikuwa mpira na kagonga. Kakiruka na mpira nayo imeenda huko. Kwa nini mchezaji wetu hata moja hajapiga huku ulisi hiyo? Kwa nini hajapiga huku? Wote wapige huku. Wote walikuwa wanapiga huku. Upepo inafurutwa huku.
Kwa mpira ulikuwa unapelekwa na upepo wa baharini.
Na Diara hata sijui ni nani hajanongonesa. Wangenongonesa Diara naye.
Mwamnyeto alikuwepo angemwambia Diara
Manyeto naye imechanganisha maneno tu. Engemwambia hata sijui.
kwamba kuna upepo wa pwani. Mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba wamewaweza.
Wanafanyaje?
Wamewaweza.
Wanatuchokosa, sio kutuweza. Wale wanatuchokosa na sasa ndio wataona maneno ya Yanga sasa. Pale ndio wanatuchokosa sasa. Ni asafari kama mpira ya tunaharibu haribu. Ngoja utaona. Kila tukicheza sasa hivi
Wanasema wanachukua makombe yote, wameanza na ngao ya jamii.
Simba watakuwa wasee wa ngao na sisi tutakuwa wasee wa makombe. Sisi ni kombe tu. Ngao hata sisi kwetu tuna.
Inaonekana umepaniki sana mzee.
Mimi nikalisishwa na hiyo usindi ya jana ya kuchonga chonga. Ndio maana mimi nimetoka Tanga nikuja hapa pale nimemalizia kwa mguu mpaka hapa. Na ni afadhali nikutana na Mwana Africa TV niseme na nyinyi hii salamu mufikisie Simba kwamba wakome, wasiweke tena usindi ya kuchonga chonga hiyo. Wasiweke hiyo usindi ya kuchonga chonga hiyo.
Wanasema usajili wao ni mkubwa sana, ndio maana wamechukua kikombe, amini ngao ya jamii.
Wapi wapi wanasajili usajili kubwa. Wenyewe wanasajili line, hakuna wachezaji pale. Sasa kama hiyo kwenda kuchukua hiyo Konde Boy, wanamchukua kule shilingi ngapi?
Miquissone.
Misikoni Konde Boy. Ile pesa ambayo wanamleta hapa, si wangechukua tu Amenaisi hapa, Amenaisi Konde Boy.
Kwani wewe kikosi cha Yanga pale ulivyokiona pale, wewe unaona kuna mapungufu pale?
Si naye ni Konde Boy.
Naona unasema kwamba Skudo sasa hivi hachezi. Kwa nini? Labda ni majeruhi au hafiti kwenye timu.
Tunatunza silaha kubwa kubwa, tunatanguliza kubwa kubwa ingine ambayo inasidiana kidogo. Sisi kama unaona jana, sisi tulikuwa tunatazama kikosi.
Mpira wa aina gani mliocheza? Mpira wa aina gani? Mpira la aina gani jana mmecheza?
Undertaker boli. Ni Undertaker hiyo boli. Chezo ambayo haijawahi kuchezwa kwa hii nchi. Watu wanacheza mpira kwenye kinusu ya kiwanja, mtu afuki hapo. Kama unaona, kuna kama mtu yao moja ile rasita nani wa nini la kidube
Onana.
Ile kifupi kene koma rangi yake tinted.
Kibu Dennis. Kibu D.
Kana kuja kana kimbia kana ingia kama mawe. Na tukasema ni kusibiti tu, haipiti. Kila kakifika hapa kanaambiwa nyamaza hapo. Kila kakipita nyamaza hapo. Tunatuliza hapo. Nachezea Manyeto.
Yetu si mchezo.
Manyeto ni muda na kicheza.
Ila kwa hali Yanga amepaniki.
Hamna mtu ambaye ni panic hapa. Si unaona?
Amewashwa.
Ni kama tunachokoswa. Sisi sasa ndio wataona sasa. Wataona mchezo ya mipira vile ambayo inachezwa. Yanga ni Yanga ya Ulaya, sio ya hapa. Kwa kocha ambaye inaletwa hapa ni nabi namba 2.